Jana tumeforce mechi imeisha, wameanza kunyoshana vidole. Msemaji wetu anatuponza. Na slogan zinatuponza.
Kama itafute nyingine
Kwanza situmii tena tuforce, sitaki tena tuforce.
slogan. Sasa mbona kama unaanza kuogopa?
Tatafuta kitu kingine.
Mbona kama unamuogopa sasa?
Kesho kuna slogan mtaiona kuelekea mechi yetu na Kagera Sugar pale kwenye page ya club.
Sasa
Nashukuru.
mtazamaji, semaji la KMC Khalid CHUKUCHUKU ameona bora amelala leo ikiwa ni media day, amelala hoi katika uwanja. Uwanja unaruhusu eh?
Ah!
Uwanja unaruhusu?
Mmeniamsha wanangu.
Uwanja Na hii kuna mtu kaning'ata sikio anasema baada ya kufungwa goli moja na Young African mmepunguza mzigo ama idadi ya magoli.
Jana kipindi niko pale Azam Complex, kuna shabiki mmoja akasema uwanja wao, hizi kodi zao.
Ndio.
Nikamwambia sasa sikiliza, kuonyesha kwamba si uwanja wenu, mimi leo naenda kulala pale pale. Ndio nimeamkia hapa leo.
Yaani
Jana baada ya mechi nimekuja kulala hapa hapa nyumbani kwetu.
Walikuwa wanasema huu uwanja huu hapa huu.
Uwanja wao huu wanasema uwanja wao.
lakini huu wanasema kodi zao kwa uwanja wao.
Ndio maana nimewambia kama huu uwanja wao pale juu ungeandikwa Wananchi Complex.
So wanasema ni kodi zao.
Mbona uwanja unaitwa KMC Complex? Eh?
Wanasema hizi za humu zote ni kodi zao.
Kodi zao eh. Sasa waambie kesho waje watumie kodi zao, waje asubuhi hapa waamke, waje kufanya mazoezi.
Watu msema
Ila
Au walale kama nilivyokuwa nimelala mimi hapa.
lakini hao kuna Doto. Kuna mmoja anasema kwamba yeye kashaanza kuutumia uwanja kabla nyinyi hamkuutumia katika mchezo wa ligi kuu. Kwa washamalizana na uwanja wenu.
kiwemo na Masanza.
Ila maokoto si hapo. Kikubwa maokoto.
Maokoto hiyo maokoto.
Wao wacheze hata mechi 100. Maokoto yapo.
Kwa nyinyi haijalishi, nyinyi mnawaza maokoto tu.
Maokoto, maokoto. Halmashauri lazima ikusanye mapato. Yaani system yetu ni ya kukusanya mapato.
Sawa sawa.
Na mapato yenyewe ndio haya.
Sawa. Katika mchezo wa jana tulikuwa tunazungumza na moja ya mchezaji wenu ameonyesha kwenye kiwango kikubwa sana.
Bila shaka huo Lanso.
Lanso. Lanso.
Watu wanamtaka babu huyo.
Nikauliza swali wakati KMC mnaenda mnapanda boti mnaenda Zanzibar kumfuata, kuna timu zozote hizi ambazo sasa hizi zinaonyesha kukumendea? Akasema hakuna. Inamaanisha nyinyi mna jicho zaidi la kuona.
Babu, kwanza nikuibie siri. Mimi Zanzibar sio alisafiri akamalizana na Lanso. Mimi siku naenda Zanzibar kumfanyia Lanso photoshoot. Nimekuta viongozi wa timu nne.
Ya kwanza?
Timu nne za bara.
Kutoka bara.
Ya kwanza
Siwezi kuzitaja majina lakini timu nne.
Simba wamo.
Wanafika pale wanaonyeshwa mkataba, wanaonyeshwa ganda.
Ngoja CHUKUCHUKU, ngoja CHUKUCHUKU, ngoja basi, ngoja. Yanga na mimi naja simu.
Sitaji timu sitaji, lakini timu nne.
Wewe unasema
Kumbe kuna watu wanamendea kimya kimya.
Timu nne.
Sasa kwenye timu nne.
Wanashangaa wanakuta Gamba kijana deal done to KMC miaka mingi.
Sawa, miaka mingi wapi sema ukweli.
Miaka mingi.
Inasemekana nyinyi mko mnajaribu.
Tujaribu nani?
Mna mtesi.
Lanso. Sasa mimi nimekaa hapa. Lanso we baba jana kanifurahisha Lanso. Kwanza ngoja.
Yule
Kwanza mimi niko nasema watu wanasema ile Boka akabiki. Kumbe bwana anakabika.
Sasa kwa hiyo beki anakabika.
Jana si umeona? Wao sio boda boda yule.
Walikuwa wenyewe ndio.
Jana si umeona? Boda boda imekutana na bajaji, kabang.
Lakini
Umemdefend Boka.
Sasa ndio tumeona mashambulizi yanatengenezwa kwake.
Kuna muda lakini amekuwa man of the match.
Maana amefanya nini? Dakika 90 yote.
Amepewa tuzo mchezaji.
Amefanya nini dakika moja? Dakika zote 90.
Haukubaliana na tuzo yake.
Sasa kama ukubaliana na tuzo aliyopewa na jana mliweza kufunga goli la dakika ya mapema zaidi. Lanso kaonesha uwezo mkubwa sana. Wewe ndio mlikuwa kutumbukiza mpira kimiani. At least muweze kufuta machozi ya wana KMC baada ya vipigo mfululizo vya Dar es Salaam Young Africans.
Vitu viwili ambavyo vimeokoa Yanga jana. Ubora wa golikipa Diarra, kipa mzuri yule.
Okay.
Lakini kingine Gamondi alishtuka. Ilipofika dakika 75 akaingiza mabeki watano. Bakari Nondo, Baka, Jobu, Boka. Hadi naye akawa anakuja chini kama beki. Pale ndio ikawa imewasaidia. Ila jana baada ya dakika 80 tulikuwa tunataka tufungulie koki.
Sawa. Huyu mchezaji ambaye sasa hivi unasema kwamba vilabu vinne vilikuwa vinamhitaji, lakini jana alionekana kutepeta dakika za lala salama na kushikilia bomba. Kamera za Azam zilimulika akihema kweli kweli. Ni spidi ya Boka huyu ambao unasema si bodaboda.
Ile ya kuchoka. Wewe hujui kwenye game kuna namna mnaipunguza tempo ya game. Yaani tempo ya game ile iko high. Kwa mnajaribu namna ya kuipunguza. Ndio sasa wachezaji wanajidondosha. Wakija pale kutibiwa na daktari, dakika 2 zimeenda, mechi imepoa, tunaanza tena wote moja. Taratibu tunabembeleza. Muda unaenda. Kwa hiyo ni mpango wa mechi baba. Ule mpango wa mechi, sio kama kajidondosha.
Umepita asubuhi kwenye mitandao ya kijamii. Habari kubwa hivi sasa ni kuhusiana na Hizi timu mbili kubwa, Young Africans wao wakiamini kwamba kuna namna watu wanawachukulia kwa uzito kupata mabao machache. Watu wanatamani Young Africans wapate mabao mengi. Kwa hiyo kuna baadhi ya media pia wanakuwa wanazilaumu kwa nini wanaandika hivyo. Lakini hii yote ni baada ya nyinyi kucheza nao na kupata goli moja. Unadhani nyinyi ndio chanzo cha hichi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na watu walipaswa wapiganie goli nyingi?
Yaani kwanza ni nasikitika sana watu kuwa na hiyo mentality kwamba KMC ni timu ambayo inaweza kufunga mabao mengi muda wowote. Sisi tunapotezaga mechi kwenye bahati mbaya kwenye mipango midogo midogo tu ya mechi kuharibika. Lakini jana tulitekeleza mpango wa mechi kwa dakika zote 90. Nakwambia kama zile bao lingekuwa halijaingia mapema zile dakika, wala ile mechi tungecheza hadi leo. Hawafungi.
Mngecheza?
Hadi leo.
Na jana mliweka nini? Hakuna watu naona kama wanatamani kwenda kutafuta kitu kule.
Jana kitaalamu sasa. Tactical point of view.
Kitaalamu sasa. Ndio.
Tactical
Na Kiingereza juu sasa hizi.
Tactical point of view.
Twende.
Sawa eh? Sisi jana tulikuwa tunacheza na kwenye kuzuia defensive shape. Defensive shape, nakupa vitu vya kichambuzi sasa.
Shape. Ndio.
Defensive shape ya team ilikuwa ni 4-4-2 diamond. Sawa eh? Lakini tulichokifanya tulikuwa tumeminimize. Leo I'm trying to speak English watu waelewe.
Yes.
Tulikuwa tumejitahidi kuminimize a distance between the first line and the second line.
Yes.
Tulikuwa tumefanyaje? Tume minimize.
Minimize, ndio. Mmepunguza.
Tulikuwa when we try to si nisemeje hapa. We try to make a team to be a solid.
To be a solid.
To be solid. Yes. Very solid.
CHUKUCHUKU anatupa vitu vya ndani na ukitoa vitu vya ndani lazima uzungumze lugha ya kigeni.
Kuwa very solid hasa kwenye eneo la uzuiaji. Tulikuwa tunawaacha Yanga wana enjoy kwenye zone yao, wako kwenye comfort zone wanapigana vipasi. Punde tu watapokuja kwenye zone yetu kabang, tunakuwa very aggressive. Kabang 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 kabang, tumechukua mpira wakaanza tena.
Yes, yeah. Kuna mwamba pale Kenny Ally Mwambungu ndo Awesu mpya wa KMC huyu.
Ken Ally Mwambungu, huo jina lake wanamuita Captain Tolisso.
Ndoliso.
Tolisso.
Yule mwamba tuzungumze hapa.
Kwanza azeeki, unajua kaanza kucheza Mbeya City yule na kina wenzake wengi wamestaafu.
Ndio, tuzungumze kifootball. Kenny Ally Mwambungu kaongeza nini kwenye kikosi cha KMC na ni mchezaji wa aina gani? Wengi mmeona jana Chamanzo anazungumza kwamba sasa lile pengo la Awesu Awesu ambaye amekwenda Simba alipo tena. Ni mtu
Kenny ni mchezaji mwandamizi kwenye timu yetu. Yuko kwenye timu yetu zaidi ya miaka 4 sasa hivi. Tangu ametoka Mbeya, amekuja Dar es Salaam ndo hajaondoka tena. Yaani mchezaji mzuri kwenye timu akija aondoki babu.
Ndio.
Hasa timu kama sisi ambao tunaweza kukaa na wachezaji wazuri. Sisi katika vitu ambavyo tumefanikiwa zaidi ni scouting. Tunajua tuna jicho la kuona mashimo ya wachezaji. Ndio maana kuna kijana mmoja mwaka jana aliwasha kweli kweli Mtibwa, anaitwa Nixon Mosha Kasami. Yuko Dar es Salaam sasa hivi KMC. Moja ya timu ambayo ina utajiri kweli kweli kwenye upande wa fullback ni KMC. Nikutajie?
Sasa hii
Namba 2 kuna Kasami na Lanso. Namba 3 kuna Laimu na Hans Masudi Msonga.
Masudi ndio.
Au ni high quality player.
Pesa hiyo.
Baba, usifanye mchezo baba.
Pesa hiyo. Watu wa mapato nyinyi.
Sasa hapo ndani kwenye shimo kuna mtu anaitwa Juma Shemvuni.
Tumbadi.
Lakini story nyingine kubwa, sisi tumemchomoa mchezaji Vipers, afu hujui. Vipers.
Vipers ya
St Mary's Kitende Uganda. Tumechomoa mchezaji ile goalkeeper Fabian Mutombola.
yule mtu.
Babu, sisi tununue mchezaji Vipers.
Ila inasemekana defensive yenu pale katikati inavuja.
Inavuja? Inavuja kivipi? Yaani nataka nijue inavujaje.
Yaani pale katikati mnaruhusu sana makosa ya kidhaifu dhaifu sana kufungwa fungwa.
You know, kwenye football kuna transition. Kuna transition, kuna aina mbili za transition. Kuna negative transition na positive transition kwenye football. Sawa sawa. Kwa hiyo mara nyingi sisi magoli mengi ambayo tuna concede kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars, kwenye mchezo dhidi ya Azam, yote yametokea kwenye transition, especially negative. Kipindi tunakwenda kwa attack, bap, wanachukua mpira wanatufunga. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho mwalimu alienda kukifanyia research kuelekea kwenye mchezo wa Yanga ilikuwa ni namna gani tuna lose mpira tukiwa kwenye red zone. Kuna maeneo hutakiwi kupoteza mpira, especially red zone. Kwa hiyo jana tulijitahidi sana tusipoteze mpira kwenye red zone na tuliweza kumaintain.
Dakika 90 hatujafanya makosa mengi kwenye eneo la red zone, especially kwenye zone namba 14 pale kwenye shimo la magoli.
Sawa, tumalizie. Tumeshuhudia KMC miaka kadhaa iliyopita wakishiriki michuano ya shirikisho. Safari hii tumeona Coastal Union wakienda kushiriki. Mikakati ipi KMC imejiwekea kuhakikisha inarejesha heshima yake ile kushiriki katika michuano ya kimataifa, sio kushiriki tu na kwenda kushindana?
Passport una?
Ipo.
Ipo.
Iko vizuri.
Mwakani unagonga baba. Tunasafiri wote. Mwakani unagonga baba.
Masanza anaongoza ligi mpaka sasa.
Achana na hizo timu askilimu hizo.
Unamsemaje Masanza?
Askilimu hizo ukiweka kwenye jua zinayayuka baba, askilimu.
Kwa hiyo CHUKUCHUKU, passport yangu
Masanza unamsemaje?
Kaka, askilimu unajua ukiweka kwenye jua inakuwaje?
niiandae.
Hiyo.
Jana simuona ndo kwanza wameanza sare. Na JKT inachokifuata kipigo.
Sasa unamwambiaje Masanza?
Mwambie Masanza timu yake askilimu.
Sasa shida yenyewe na Masanza kidogo mnafanana fanana.
Sisi tufana na Masanza.
Wewe na Masanza mnafanana fanana.
Timu gani?
Wewe, yani wewe kama wewe na Masanza.
Wewe na Masanza.
Tunafanana nini?
Yaani kama mnakuja kuja hivi.
Kama mna
Ah, msinitafutie jamaa na Masanza bwana. Nyie vipi bwana, nitafutie mtu naye bwana.
Kwa hiyo unamkataa?
Masanza? Kijana ovyo mimi nafanana naye vipi huyo?
Masanza?
Masanza?
Ndugu yangu Ayoma anaambia kwamba bwana anavyomuona CHUKUCHUKU anafanana fanana na Masanza, wana vinasaba.
Yaani
Alafu kuna story ipo moja hivi.
kama kuna siku mmenikosea leo.
Na kilio.
Amekutafuta sana jana wakati
Kama kuna siku mmenikosea leo kunifananisha na Masanza. Masanza tunafanya nini sasa mimi na Masanza?
Sawa.
Semaje?
Mimi navaa mawani, yeye havai mawani.
Semaje? Nasikia kuna story inasema kwamba mnamwacha kimya kimya Saliboko.
Saliboko?
Darwesh.
Darwesh.
Wewe ungeweza? Wewe ungeweza kumwacha Saliboko?
Sasa ndio tumesikia.
Saliboko yupo, yuko sana KMC.
Kwamba anadai hela, hamtaki kumpa hela anayoitaka.
Akitaka hela sisi manispaa ina jambo linashindwa baba. Akitaka hela atapewa.